Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Diamond Platnumz featuring Focalistic Mapara A Jazz, bila kumsahau pia Ntosh Gazi. IYO official music audio tayari imedondoka, wimbo tayari umeachiwa. Moja kati ya nyimbo ambazo nimezipata ndani ya dakika moja tu zikawa tayari zimeshatimiza watazamaji wapatao 5,000. Dakika moja watazamaji 5,000. Nikasema what? Nikajikuta ninaimba tu eneo moja, magodoro yamelowekwa maji, yani tumeyaloweka maji, tutalala kesho. Moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka dakika chache ambazo zimepita. Mimi niko tayari kuichambua na kukupa baadhi ya vitu exclusive kabisa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV na ili uweze kuisikia magodoro tumeloweka maji IYO, naomba tuungane pamoja.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu
Ahadi ya Estukiz ya kwamba Diamond Platnumz anaenda kuachia wimbo wake mpya ambao leo utaanza kusikika, finally imetimia. Uongo umekosekana. Kila ambacho alikizungumza tulikuwa tumeshaanza kujiandaa kusema Diamond ameanza kutupiga tena, lakini finally tumenyamazishwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond Platnumz akishirikiana na Focalistic Mapara A Jazz, lakini bila kumsahau Ntosh Gazi. IYO official music audio, wimbo huo umeweza kutoka na nimerefresh kwa mara nyingine pia mwana HAS_BILLION ili niweze kukupa updated zaidi za huu wimbo. E bwana, ni amapiano. Cha kwanza kabisa ambacho inabidi mwana HAS_BILLION ukifahamu ni kwamba wimbo ni wa amapiano na wimbo umetengenezwa kutokea hapa hapa Tanzania na msanii Diamond Platnumz, lakini akiwa ameshirikiana na hao watu wengine, na kwenye cover ambavyo ameweza kutupatia wao, cover ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zinaonyesha kwamba imetengenezwa na wasanii wengi. Cover imebeba watu wapatao watano, ambapo anaonekana Diamond Platnumz, anaonekana Focalistic, anaonekana Mapara A Jazz, anaonekana Ntosh Gazi. Sasa mwingine hapa ndo kisanga kinapoanzia kwenye kumfahamu, lakini anakuambia kwamba godoro tumeloweka maji, na kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevisikiliza ndani zaidi. Anakuambia hivi, sisi tunakesha popo mpaka tulale, sisi tunakesha popo hivyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimekipenda kwenye huu wimbo bwana ni kwamba watu wameweza kuimba. Nimejitahidi sana kusikiliza kama naweza nikaipata copy and paste, lakini kwa bahati mbaya sijaipata. Nimejitahidi pia kuweza kusikiliza huu wimbo kwa zaidi ya mara moja, at least niwe na cha kuongea. Of course Diamond Platnumz bado ameubeba wimbo. Focalistic amesikika, najua umepata nafasi ya kuweza kusikiliza eh. Focalistic amesikika vizuri sana. Mapara nafasi yake imeonekana. Ntosh, kila mmoja amecheza kwa kupewa nafasi yake, na kila mmoja anakuambia hivi, sisi tunakesha popo mpaka kesho, ndio kitu ambacho kimezungumzwa. Lakini nimependa sana kuweza kuona namna ambavyo kuna creativity kubwa zaidi ambayo imesikika, kwa sababu Diamond Platnumz cha kwanza amewapa nafasi hawa kuimba lugha ya Kiswahili. Ndio maana wanasemaga this is Swahili nation to the world. Amewapa nafasi watu kuweza kuimba kwa lugha ya Kiswahili, na of course pia nimeweza kusikiliza lugha zingine za Kibantu na lugha zile kutokea Afrika Kusini, especially kile ambacho Focalistic amekiimba nimejikuta nacho pia nimeweza kukipenda. Nimetazama mapokezi sasa hivi, nimerefresh kwa mara nyingine pia hii kazi ili kuweza kumsogezea mwana Hubs ile ambayo ni update zaidi eh. Na unaambiwa ndani ya dakika zile ambazo nilikuwa nishakusogezea sasa hivi wimbo umetimiza dakika 14, tayari una watazamaji wapatao 18,382, na kule ndani kuna kipande ambacho Diamond Platnumz anaambiwa hivi, Simba we wanna party, Simba we wanna party. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo sijui itakuwaje kwenye maclub, lakini mara baada ya kuweza kuimba hivyo, wao wanakuambia kwamba Simba tunataka party, we wanna Party. Tunahitaji kukesha, we wanna party. Moja kati ya sehemu ambazo nimeweza kuzisikiliza zaidi ya mara moja pia. Lakini pia iyo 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 anakuambia na iyo na iyo ni moja kati ya vitu pia ambavyo nimeweza kuvisikiliza zaidi ya mara moja. And for sure, wale ambao wameweza kusikiliza vizuri kila ambacho kimeweza kuimbika humu ndani, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wamejitahidi kutengeneza creativity kubwa. Sasa kuna sehemu ambapo wameimba nikawahisi wanamwimba Juma Lokole bwana, wanakuambia Juma iyo. Sasa Juma iyo sijajua anamaanisha siku ya Ijumaa hivi, kwa sababu ndio siku ambayo tunazianza vibe kubwa zaidi kwenye maklabu na sehemu zingine, wale ambao wamekuwa ni wadau zaidi huko. Nimesoma hata komenti za wadau bwana, ni hatari sana. Komenti za wadau zimekuwa ni nyingi. Ndani ya dakika 14 naona 1.3K watu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao, na miongoni mwa wale ambao wamejitokeza, naomba ni refresh nisome zile ambazo ndo kwanza kabisa zimeingia. Ninaiona ambayo ina sekunde moja. Santone anasema sikupingi. Nimemwona Jubon ananiambia kali sana hii baba. Nimemwona Francis anasema Sasa Diamond tunahitaji tupumzishe, kama ni kufanya mziki that is too much, you do too much. Nimepata comment ya Simlizon wanasema hey, sema jamani, huu ndo moto tunaosikia. Lakini kuna mtu anaitwa Angelica, nadhani huyu hatokei Tanzania. Angelica Eugene Germany anasema Swahili Nation, hii ni sekunde ya 8. Nasoma zile ambazo ziko ndani ya sekunde tu. Kutoka kwa Mengi wa Nyomba anasema utaua mwaka huu jamani, we kijana, hebu tuachie nafasi ya Tereti. Mengi Walioba anazungumza hivyo. Nimepata pia comment mwana HAS_BILLION kutoka kwa Yahaya Yusuf anasema hiyo ndo kipande cha kuimba hicho, iyo iyo. Nimepata comment kwa Yuplash ananiambia tuliokingwa kifua na WCB kwenye amapiano. Mama mama mama, tujuane na sisi tunatamba right now, we do this. Sekunde 14 nimeipata jamaa ananiambia number 1, ameandika Kiarabu lakini akaweka neno 1. Ameweka hashtag 1, number 1. We know that. Adija Niyonkuru kutokea maeneo ya Bujumbura anasema Swahili Nation and Swahili National, nyimbo hatari iko kipekee mpaka midundo iyo iyo iyo. Moja kati ya vitu mwana HAS_BILLION ambavyo nimevipokea by this time around. God Craze anasema ni ya moto hiyo baba, lakini Edida ananiambia this is a fire more than fire. Lakini kuna mtu anasema hivi, moto toka namjua Diamond hajawahi kuharibu. Yani moto tokea namjua Diamond Platnumz hajawahi kuharibu. Huyu anaitwa Divan Boy. Lakini pia Malimo anasema sasa leo naomba niweke upinzani pembeni, wewe sio Mtanzania. Prince Iblo anasema jamani, kwa nini huwa sipewi like mimi? Akapiga like zipatazo 7 ndani ya sekunde 32. Icon anasema namshukuru Mwenyezi Mungu unazidi kutufanya Watanzania tuwe juu mawinguni. Viewers milioni 1 bwana, itapendeza zaidi. Hashtag Swahili Nation.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimepata pia comment ya Muhina anasema chi, huu ni moto wa kuotea mbali. Najua utakuwa umesikiliza kile ambacho amekiimba Diamond Platnumz mwana HAS_BILLION. Utakuwa umesikiliza vizuri kile ambacho ameweza kukifanyia pia Focalistic. Utakuwa umesikiliza vizuri kile ambacho amekifanya Mapara A Jazz. Utakuwa umesikiliza kile ambacho amekifanya Ntosh Gazi. Hiyo official audio, wimbo umetoka, umetengenezwa na S2 Keys, lakini pia ameshirikiana na Liza na then ameweza kufanya hiki kitu, na Diamond anakuambia let's get our dance move together and the party till the sun rises. Catch up Diamond Platnumz on other social media platforms. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kukujuza iyo ama piano, magodoro tumealoweka maji, sisi tunakesha popo mpaka HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.